May I call upon all participating nations to take forward the spirit of ACME beyond this exercise by strengthening our bilateral and multilateral engagement, institutionalizing our cooperation frameworks, and investing in the capabilities and technologies needed to sustain maritime safety, security, and the resilience of our region and nations. I thank you very much for your attention. I thank you for listening. Karibuni sana Tanzania na nawatakia ACME yenye mafanikio.
Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, Mheshimiwa Dkt. Stergomena Lawrence Tax, Mbunge, tarehe 13 mwezi Aprili mwaka 2025 katika bandari ya Dar es Salaam amezindua zoezi la pamoja la kijeshi baina ya Tanzania na jeshi la wanamaji la nchi ya India ikijumuisha nchi 11 za bara la Afrika lijulikanalo kama Africa India Key Maritime Engagement ACME, sambamba na maonyesho ya zana na vifaa Mini Defence Expo.
Inakusanya nchi 9 za Kiafrika na India kujaribu kuangalia kwa pamoja jinsi gani ya kuimarisha ulinzi katika bahari ya Indian Ocean. Kama unavyofahamu, matishio ya kiusalama baharini yapo mengi sana. Kuna matishio ya kusafirisha binadamu haramu, usafirishaji haramu wa madawa ya kulevya, uvuvi haramu, hata ugaidi huko baharini. Kwa hiyo yako mengi. Kwa hiyo kwa kuja pamoja tunakusanya kwanza nguvu kwamba haya ni matishio ambayo huwezi ukafanya kazi mtu mmoja. Bahari ni kubwa, pamoja kuweza kuona ni kwa namna gani tutabadilishana mawazo, kutakuwa na workshops, lakini kutakuwa na operations za pamoja, kutakuwa na mambo mengi ambayo yataendelea kufanyika. Na hii ni heshima kubwa sana kwa Tanzania, kwa sababu hii ni zoezi la kwanza la namna hii kufanyika nchini kwetu, na haya ni matokeo ya juhudi za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kujaribu kuimarisha ushirikiano na nchi mbalimbali. Kama mnavyofahamu, alikwenda India, na katika ziara yake ya India walikubaliana mengi yalisemwa, mliziona faida nyingi zilizotokana na ziara yake, na hii ni moja ya faida za juhudi anazokwenda nazo Mheshimiwa Rais katika kuimarisha ushirikiano. Nchi zote hizi zinakuja na zinaleta watu, lakini pia zinakuja na vifaa, na India wenyewe wameleta hii meli kubwa kabisa ya kisasa, ina teknolojia za hali ya juu. Kwa hiyo wataweza pia kupata mafunzo kujua katika dunia ya sasa, katika teknolojia ya ulinzi baharini tunaweza kwenda namna gani, pia kujenga mahusiano na hizi nchi nyingine ambazo tutakuwa nazo pamoja katika zoezi hili.
Kwanza kabisa ningependa kuanza kwa kumshukuru Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia ni Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama ya Tanzania. Hili zoezi AIKEYME ni zoezi la pamoja kati ya sisi na wenzetu wa India, lakini pia tumeshirikisha mataifa mengine yapatayo 9. Kwa hiyo unaweza kuona ni jinsi gani limekuwa kubwa kidogo. Ni zoezi la ulinzi wa baharini. Tunataka kuona namna gani tunaweza tukakabiliana na matishio ya baharini kwa pamoja. Ni mazoezi ya kawaida kabisa kati ya nchi marafiki. Mnaweza mkakumbuka kwamba tumeshafanya mwaka jana na China, lakini mwaka huu tumefanya mazoezi ya namna hii na wenzetu wa Marekani, na leo hii tuko na wenzetu wa India. Kwa hiyo yote kwa yote ni kuhakikisha kwamba tunaweka nguvu ya pamoja kukabiliana na matishio ya baharini.
Mtazamaji wetu, asante kuendelea kutufuatilia. Twapatikana pia katika mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na X, Twitter zamani. Website yetu ni www.modans.go.tz.